Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Septemba 11, 2024, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii walisikika viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam, wa kata na mitaa yote kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali nchini kukutana Dar es Salaam ili kuungana na wakazi wa jiji hilo kuingia barabarani. Hatua hiyo waliofikia, tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake. Ikumbukwe kuwa mara kadhaa viongozi na wafuasi wa chama hicho wamekuwa wakipanga, kuratibu mikakati mbalimbali na kutoa matamshi yenye lengo la kutaka au la kuleta vurugu nchini ili kuharibu amani ya nchi yetu kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.